Ulikuwa unatumiaje? Na grupu lako ni grupu gani?
Mm?
Grupu lako ni grupu gani?
La damu.
Mm.
Sijui. Nilikuwa natumiaje? Nilikuwa nakunywa ndimu nne, nakunywa sio ndimu, limao nne, siku inayofuata nane, siku inayofuata 16, siku inayofuata 16, siku inayofuata
Mm. Hello. Nipe dakika 5 hivi.
nakunywa 8, 4, 8, 16, 16, 8, 4, 8, 16.
Mm. Sasa mi nakupa mwaka mmoja. Mimi na wewe tusitafutane mpaka mwaka. Lakini ushauri wangu uwe huo huo.
Mm.
Lakini ungetumia dozi moja. Kwa mfano unakula leo, leo si Jumapili, unakuja tena kula Jumapili nyingine, unakuja Jumapili nyingine, alafu na juisi ile ile inaendelea, ambayo ni miezi 6 sasa umekaa bila hii changamoto.
Mm.
Umeelewa sasa?
Nilianza kutumia dawa, nilianza mwezi wa saba.
Nasema mwezi 6 bila kutumia. Si nilikukwambia kwa miezi mingapi? 6.
Mm.
Sawa, miezi 6 umetumia dawa yote, si hiyo juisi nilokuelekeza?
Mm.
Ndio nasema kwa miezi 6 hakuna virus yoyote kwenye kipimo, ni kimvuli tu, na hata hivyo hakionyeshi kama ni positive. Mpaka sasa hivi nimerekodi hii dakika inakwenda dakika ya 4. Endelea kuitumia hiyo juisi, lakini kwa kila siku, kwa wiki ule dawa mara moja kusapoti mwili. Sio inaeleweka au?
Kwa Jumapili, kila Jumapili nitakuwa nakuja kushinda.
Mungu wangu.
Mm.
Do.
Unasema vile nakunywa.
Nakwambia hivi, nilikupa kipindi cha miezi 6.
Mm.
Positive haijarudi. Sawa. Na kuongezea muda mrefu zaidi, mwaka mmoja.
Ndio.
Si kama Kiswahili inaeleweka. Wewe kabila gani kwanza? Mkuria, ndo maana. Kila Jumapili kula 4A9, Chairman T na 4A5. Mimi na wewe tutaonana sasa kwa mwaka mara moja, ambao ndio kutoka kipimo chetu cha mwisho.
Sawa.
Hapo nimeeleweka
Hapo umeeleweka.
au kuna doubt?
Hamna doubt, si dokta akasema.
Haya.